Welcome, welcome, welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuleta vitu moto moto, vitu kali kali, vitu
Baba Khalid, hii kitu imetengenezwa na dawa. Wallahi imetengenezwa na dawa.
Vitu hot cake. Nakwambia like the video, share the video, subscribe the channel. Hawa wanaume watatu hapo unaona, hao ndio wanaongea kwa mabunge, inaitanga bunge ya wananchi. Hii mmoja na kwanga Jacaranda, saa zingine sijui ziko wapi. Huyo yuko katikati hapo ndio president ya ghetto, anaita Gaucho mwenyewe. Huyo yuko upande wa kushoto anaita Nur mwenyewe. Huyo yuko pande nyingine anaitwa Moshi Omondi. Hawa ndio wako laini ya kwanza kuwatetea watu ambayo hawapendi. Siku nyinyi Wajaka utajua Jarabuon wawapendi nyinyi, hiyo ndio siku nyinyi utakuwa president. Siku ambao nyinyi utajua Jorabuon hawapendi nyinyi, ndio utakuwa president. Lakini ukiendelea hivi tu kufuata tu Jorabuon togidwa Jorabuon hawapendi nyinyi, hautakuwa president. Utaendelea kuwa wajinga, wajinga, wajinga ya wajinga. Na hiyo masomo zenyu zote, hizo masomo iko tu kwa certificate, haziko kwa akili. Jorabuon hawapendi nyinyi. Jorabuon wanaonyesha madharau. Jorabuon wanaonyesha kiburi. Jorabuon wanawatukana usiku na mchana. Lakini nyinyi hapa kwa support, nyinyi hapa kwa unga mkono, nyinyi watu hapa kuwatetea. Na Jorabuon hawatetii nyinyi hata kidogo. Tangu dunia iumbwe mpaka sasa hii, Jorabuon anawachukia. Tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hii, Jorabuon wanawaua, anawachukia. Niwapee example aje Jorabuon anawachukia. Hapa Nairobi. Hapa Nairobi. Kabila ngapi wengi wanaishi Nairobi? Ni Kamba, Kikuyu, Luo, Luhya, Kisii, Somalia. Hao ndio wako wengi. Hao ndio majority. Hao ndio wako wengi Nairobi. Na hao ndio wanakodesha nyumba hapa Nairobi. Wao umesema Mkale. Mkale kama wako wanaweza sabiwa. Hawako wengi. Halafu hawa Jarabuon wanasema nyinyi haulipi nyumba zao rent. Hiyo si chuki? Hiyo si madharau? Hiyo si matusi? Haya, wacha hiyo. Nyinyi sahii unapiga kelele. Unapiga kelele usiku na mchana. Sio unatetea Uhuru, sio unatetea familia yake, juu umenyang'anywa security, juu umefanya nini? Hiyo ni bullshit nyinyi mnafanya. Hiyo ni bullshit nyinyi mnaongea juu yake. Wale si watu wa kutetewa. Wale ni watu wamenyonya Kenya. Wale watu wamemeza Kenya. Baba amekuwa president 15 years. Mtoto amekuja kakaa 10 years. Wamekaa 20, 25 years kwa power. Wako na security ya kila mahali. Security ya kuchunga mashamba zao, security ya kuchunga maduka zao, security ya kuchunga manguo zao, security ya kuchunga watoto wao, security ya kuchunga vijukuu yao, security ya kuchunga kila kitu. Hakuna siku alilala njaa. Hakuna siku alikosa kitu. Hakuna siku alitibiwa kwa hospitali rejareja hapa Kenya. Alafu nyinyi na mdomo wenu kubwa na akili yenu makubwa unaenda kutetea watu kama hao. Nani wajinga katikati nyinyi na hao? Wajaka, wacheni kukua wajinga. Wajaluo, wacheni kukua stupid. Kwani masomo zenyu ni ya pepa? Haiko kwa nini practical? Wacheni wafala. Kuna wale wa kutetea, kuna wale si wa kutetea. Kuna wale wa kuungana nao, kuna wale si kuungana nao. Jorabuon hakuna haja uungane nao. Jorabuon hakuna haja utetee. Jorabuon ochau. Jorabuon hawapendi. Jorabuon don't like you. Na nyinyi kabele mbele na huu mdomo yenu kubwa na hii rangi yenu nyeusi unawatetea Jorabuon. Jorabuon miugango. Jorabuon gima yanyu. Yanyu un K. Jorabuon gima yanyu. Yanyu ni un gi pipe. Jorabuon gi ndio wanawatukana. Nyinyi ni K. Jorabuon ndio wanawatukana.
Mila zenyu ni mbaya, zao ndio mzuri. Jorabuon ndio wanawatukana nyinyi, ukati nyinyi utayarishi, wanaona mila yao ndio mzuri, na nyinyi una kimbelembele yenyu hapa unatetea Uhuru, kimbelembele yenu hapa unatetea Mama Ngina, wanakupea chakula kwa meza yenyu. Hii bunge ya wananchi haulipwi, ni time yako ndio unapoteza pale, nguvu zako ndio unapoteza pale kutetea vitu upuzi. Singetetea vitu ya haki, singetetea vitu ambao unaingia akili. Kama ungekuwa unapiga hii mdomo kutangaza tourism, kutangaza sekta za Nyanza au kutangaza tourism ya Kisumu, kuambia watu wakuje Kisumu, kuna tourism, kuna Lake Victoria, kuna fresh water, nini nini, unatangaza, ingekuwa na make sense. Lakini unatetea watu wajinga, unatetea watu wafala, unatetea watu ambao hawasaidii. Kila siku na mchana na jioni uko kwa bunge wananchi, kazi yako ni kutetea vitu haina maana. Eh? Hakuna pale unawapeleka. Wacha hizo familia alipe ushuru. Hao ndio wamenyonya Kenya. Familia ya Moi, familia ya Kenyatta, na watu pia naingiza familia ya Raila pia. Sio kama familia ya Raila amenyonya nini. Na hao wameanza kuwa opposition tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hivi. Sasa sijui hao wanawekwa kwa list kwa nini? Na tangu Kenya upate uhuru mpaka sasa hii familia ya Raila Odinga wako opposition. Wanakula na macho, wanakula na mapua, wanalamba mate na watu wanakula nyama. Alafu unafuata big boys kama nyinyi, vitu unatetea pale. Umenikosea hiyo mambo ya kutetea familia ya Kenyatta, kutetea familia ya Moi. Unatetea nini security? Nini? Na hao ni matrilionea, wameshapita bilionea, wako matrilionea, na nyinyi hauna chochote. Wengine hawana nyumba, wengine hawana bibi, wengine hawana chakula, wengine hawana kazi, wengine hawana pesa. Hapa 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 tu, wengine hawana masomo. Na nyinyi unatetea watu ambayo wameshafika kiungo yao, watu ambao wameshafika mahali wanataka. Nani mjinga katikati nyinyi na hao? Si nyinyi wajinga? Wacheni kumbafu, wacheni ujinga. Like the video, share the video, support the channel.